Kitabu cha Kutoka sura ya 18. Utasoma yote na utasoma pia ukishinda yote kuanzia mstari wa 19, yaani utasoma mstari wa 21. Kutoka 18:21 nasema, na zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Haleluya, haleluya. Zaidi ya hayo, utajipatia watu wenye uwezo, wenye kumcha Mungu. Hizi ni sifa, watu wenye uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato dhalimu, ukawaweka wawe wakuu juu ya, wawe wakuu juu ya maelfu, mahamsini, makumi, mamia, wawe wakuu juu ya watu wenye uwezo, wenye kumcha. Hizi ni sifa. Hauwezi kuwa mkuu kama hauna uwezo. Lazima kwanza unapopanga malengo ya kufanya advancements kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, lakini pia unapoweka malengo hayo, lengo mojawapo ni la kukuza ukuu, uwezo wa kwako kwenye eneo husika ambao unataka uwe mkuu kwenye hilo eneo. Utaweka wawe wakuu, utajichagulia watu wenye uwezo. Huyu ni mzee Yethro, ametoka Midian, anakutana na Musa pamoja na wana wa Israeli, wametoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Musa anafanya kila kitu mwenyewe, akamwambia utadhoofika, utakufa mapema, utapoteza muda wako, utaharibu maisha yako, utachosha mwili wako, lakini jichagulie watu wenye uwezo. Kwa hiyo mahali popote ambapo wanafanya uchaguzi juu ya jambo lolote, kitu wanachokiangalia cha kwanza, uwezo wa mtu. Hauwekwi mahali kwa sababu umependelewa. Upendeleo wa Mungu unakuja na uwezo ambao umetengenezwa ndani yako. Mungu mwenyewe hakutengenezei mazingira akakuwezesha mahali bila kuona uwezo ndani yako. Ndio maana Daniel sura ya kwanza, wakati wamepelekwa kwenye kile chuo cha Nebukadneza, wamepelekwa wale ni mateka, wamechukuliwa kama wafungwa, wamepelekwa uhamishoni Babeli. Walipofika kule, Nebukadneza akasemaje? Ninataka niweke watu kwenye majimbo ya falme wa kwangu, ila kabla sijawaweka kwanza nichague vijana wapeleke chuo wakasome kwanza, wajifunze elimu ya Wakaldayo. Kwa walipopelekwa pale, kitu ambacho Mungu alifanya baada ya Danieli na wale wenzake, ni Biblia inasema vijana wale wanne wakaadhimia mioyoni mwao kwamba hawatakula chakula cha mfalme wala divai ya mfalme hataingia kwenye kinywa chao. Ili nini? Ili wasinajisi, wasijinajisi, wasimalizane na Mungu, wasiharibu nafasi yao kwa Mungu. Mungu alipoona ile kiu iliyomo ndani yao na ule utayari wa kujitoa kwa ajili ya maisha yao, Mungu akasemaje? Akawapa hekima na maarifa na ufahamu. Mungu kuna kitu alikiongeza ndani yao, maana ni aliwaongezea uwezo. Alikuwa anajua kuna uchaguzi unakuja, kuna interview inakuja, nisipowapa neema fulani ikaongeza uwezo ndani yao, kwenye ule uchaguzi watafeli, kwenye ile mashindano watafeli. Alichokifanya Biblia inasema akawapa nini? Akawapa hekima na maarifa. Biblia inasema na Daniel akamuongezea kitu kingine ambacho wale watatu hawakupewa, akawapa ujuzi katika ndoto na maneno yote magumu, uwezo wa kuchambua. Ilikuwa ni kitu ambacho Mungu ameingiza ndani yao. Ndio maana kwanza napopeleka kwenye interview, Biblia inasema wakaonekana wale vijana wanne wako bora mara 10 kuliko wengine. Unapanga malengo ya kwako, unapanga mipango ya kwako. Je, eneo lako la kukuza uwezo wa kwako umeliwekaje? Kuna watu ni wavivu, utalala muda wote, sikia mwaka unaisha hujasoma kitabu chochote, unaweka bando linaisha hujamsikiliza mtu yote, hujajifunza chochote, then unategemea muujiza. No, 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 no. Mungu haendi hivyo. Sikiza, Mungu mwenyewe anajua hawezi kufanya appointment ukawekwa mahali kwenye position fulani kama kwanza hauna uwezo, sababu anajua utamwaibisha. Sasa Mungu akishajua huyu mtu ameokoka, huyu mtu amempa Yesu maisha yake, ananiwakilisha pale, ananipeleka pale, nisipomjengea uwezo, kama hana uwezo ataniaibisha. Sikiliza, walokole wengi ni wavivu. Walokole wengi wanapenda usingizi. Walokole wengi ni wavivu kuchukua hatua. Akishampa Yesu maisha yake, akajua kwamba na nini na amemaliza kujibidisha kurekebisha mapungufu ya kwake hafanyi. Ila Mungu anasemaje? Yethro alikuwa ni kuhani. Alikuwa anamuelekeza Musa vitu vya kufanya. Anasema unapochukua watu waweke wawe wakuu, angalia hizi sifa zifuatazo, wawe watu wenye uwezo. Kwa uwezo wa mtu kubeba baadhi ya mambo. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25, wakati Mungu anachagua, anasema Yesu anasema kuna kabaila mmoja ambaye alikuwa anaenda safari, Akachukua, akaweka watu waanze biashara, wawekeze pesa kwake, akawapa pesa. Alivyowapa pesa, alisema aliwapa talanta. Mmoja alimpa 5, mwingine akampa 2, mwingine akampa 1. Sikiliza, Biblia inasemaje? Aliwapa kwa kadri ya uwezo wao. Kwa kadri, maana kwa kiwango au kwa kipimo cha uwezo wao. Maana aliangalia uwezo wa kwanza wa ndani. Kwa yule mwenye 5 ndani yake alikuwa amejiquip, ana uwezo wa kubeba talanta 5 na kuzizalisha. Yule mwenye 2 alipewa 2 kwa sababu ya uwezo wa kwake. Mwenye 1 hakuwa na uwezo na akapewa kama majaribio, na ile moja hakuizalisha kwa sababu alisema wewe ni mtu unayekusanya usipotawanya, unavuna usipopanda. Hakuwa na uwezo ndani yake wa kuzalisha. Na angalia uwezo wa kwao, umiliki walioupata ulikuwa ni kutokana na kiwango alichokuwa nacho. Ndio maana baada ya pale Kabila alivyorudi akamwambia yule mwenye 5, akasema talanta 5 ulinipa, nimezalisha nyingine hizo 5. Akamwambia kwa sababu umezalisha 5, miliki miji 5. Yule mwenye 2 azalisha 2, okay, miliki miji 2. Ambaye hakuzalisha hakupewa umiliki. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatuonyesha picha gani? Ni kwamba hakuna mwanadamu yoyote ambaye ataweza kumiliki jambo lolote au kuwa na kitu tangible kwa jinsi ya mwili kama kwanza hajajiquip na uwezo ndani ya kwake. Lazima kwanza ujenge uwezo kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako ili Mungu akufungulie mlango, ili ukikanyaga pale usimwaibishe. Tunaelewana? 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 Imagine umeenda shule, umesoma udaktari, kama mama amevuta mfano hapa, alafu uwezo wako kwenye eneo hilo ni mdogo. Mtu akija kujifungua kwako kwenye kesi kama aliyoitoa, si mtu anakufa? Si mtu anakufa? Si mtu anakufa? Si mtu anakufa? Imagine yule mama alienda kwanza kwenye hospitali moja tena ya serikali, ameenda pale ni mjamzito, anawaambia huku chini naona unatoka na damu na uchafu, uchafu, maji machafu, kuna uchafu naona unatoka. Wanawaambia una UTI. Anaambia tumbo kupandishe mwenyewe, lazima kwanza angalie eneo lako la kiuwezo kwanza. Ndio maana hata kwenye swala zima la kiwekezaji kwenye maisha, kila kitu kita reflect uwezo wako. Uwezo wako ulio nao ndio utaamua kinachozaliwa kwenye maisha yako. Sababu yule mwenye talanta 5 alipozalisha nyingine 5 akapewa miji 5. Nenda kwenye Biblia yako soma Injili ya Luka. Kuna kabaila mwingine ni tofauti na huyo wa Mathayo 25. Yeye alichukua watu 10 akawapa talanta moja moja. Acha yule alipewa 5, mwingine 2, mwingine kuna waliopewa moja moja. Ila kwenye ile mfano wa moja moja, kuna mmoja alipewa moja akazalisha 10. Kuna mwingine alipewa moja akazalisha 5. Mwingine alipewa moja hakuzalisha chochote. Kwa kuna yule aliyepewa moja akazalisha 5, aliyepewa moja akazalisha 10, anamzidi uwezo yule aliyepewa 5 akazalisha 5. Sababu kama alipewa moja akazalisha 10, maana angepewa 5 angezalisha 50. Tunaelewana? Kwenye umiliki wa kwake yule alipewa miji 10, angepewa talanta 5 angezalisha 50, angepewa miji 50. Kwa kwenye swala la maisha, unapopanga malengo, usishie kupanga malengo peke yake, uwezo wako kibinafsi. Biblia inasemaje? Na matarajio mwenye haki hatakatishwa, and the expectation of the righteous shall never be cut off. Ila kabla hajakatishwa kwanza, Mungu anaangalia na uwezo wako, uwezo wako wa ndani. Nikisema uwezo, simaanishi pesa, simaanishi connections ulizonazo, namaanisha uwezo wa kwako wa ndani kibinafsi. Sababu Mungu kukufanikisha haangalii mfuko wa kwako, haangalii kazi ya kwako, haangalii mshahara wa kwako, anaangalia mfuko wake yeye, anaangalia uwezo wake yeye, anaangalia alichonacho yeye Mungu, sababu yeye ni Mungu. Na Zaburi 24 tuambiaje? Nchi ni mali ya Bwana, dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Na ukienda mbele anasemaje? Kwamba Mungu atakupa baraka na haki kwa Mungu wako, kwa Mungu wa wokovu wako. Unapompa Yesu maisha yako, amekuokoa. Sema haki ya kumiliki, haki ya kiutawala unaipata kwa Mungu wa wokovu wako, na ile baraka kwako unaipata kwa Mungu wako mwenyewe. Lakini kabla hajaachilia kwako, anaangalia uwezo wa ndani ulionao. Una maeneo mbalimbali umeandika, una malengo mbalimbali umeweka, una mipango ndani ya mwaka umeiandaa. Kitu kimoja hapo ambacho pengine hujafikiria ni namna gani naweza nikaongeza uwezo kwenye hiki kitu, kwenye hili eneo, ili nikitoka. Imagine mfano unasema kwamba mimi nataka kwamba, nitoe mfano kama labda Deo tuseme ni fundi, sio? Okay, yeye ni fundi tayari anajua. Wewe sasa unasema kwamba na mimi nataka niwe fundi, ila uwezo wako ni mdogo. Kuna fundi mmoja Kila ukimpa kazi lazima haribu. Atajitahidi kufanya lakini atafanya vibaya. Na sasa mpaka umejenga bomoa, anza upya. Usitegemee kwamba utapata vitu vya maana, utapata vitu kubwa, huwezi kupiga hatua. Lazima kuna uwezo ndani yako ujenge moja kidogo kidogo. Lazima jitafutie watu wenye uwezo, wenye kumcha Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu. Kwa sababu hofu ya Mungu, sikiliza. Biblia inasemaje kwenye Mithali? Kwamba chanzo cha hekima ni hofu ya Mungu. Si ndio? Si ndio? Kuna mtu aliimba kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Si ndio? Na Biblia inasemaje kwenye Mithali? Kwamba nyumba hujengwa kwa hekima na kwa maarifa inathibitika, na kwa ufahamu vyumba vyake vinajazwa vitu vya thamani. Kwa hofu ya Mungu ikiondoka kwako, una uhakika hekima haipo. Hofu ya Mungu ikiondoka kwako, maarifa ulionayo hayana kazi. Hofu ya Mungu ikiondoka kwako, ufahamu ulionao unakuwa dormant. Angalia, kuna watu wengi ni wasomi sana. Kuna watu wengi wana positions nyingi sana, ila mawazo hawana, maisha hawana. Ile kwamba una nafasi haimaanishi kwamba una maisha. Ile kwamba kuna watu ni kwamba hofu ya Mungu ikiondoka kwao. Kuna mtu mmoja wakati wa Magufuli aliwahi kusema, alikuwa ni mkuu wa mkoa mahali akatumbuliwa. Akaomba msamaha, Bwana nisaidie, mimi sina pa kushika, sina pa kuegemea. Lakini alikuwa ni PhD, ni daktari wa kusomea, sio wa kutibu. Daktari maki ana degree 3 amesomea. Anaamika sema kwamba sina pa kuanzia, sina pa kushika, sina pa kushika. Alikuwa nini? Kwa sababu hofu ya Mungu ikiondoka ndani yako, maarifa ulionayo yanakuwa dormant. Hekima ambayo ilikuwa deposit ndani yako haina kazi. Ufahamu ulionao unakuwa umeshikwa, hauna nafasi. Ndio maana Yethro anamwambia Musa, unapochagua watu wenye uwezo, si tu kwamba una uwezo na hofu ya Mungu ndani yako, sababu uwezo walionao, ukiondoa hofu ya Mungu, uwezo haufanyi kazi. Uwezo walionao, ukiondoa hofu ya Mungu, uwezo unakuwa dormant. Sikiza, kuna milima ni volcanic mountains, ndio? Kuna nini? Volcano mlipuko na volcano si geusi ni nini sasa. Ila kuna dormant volcanic mountain na nyingine volcano tuli, ndio? Kuna mingine ni volcano lakini hailipuki, ishakufa. Kwa mingine ni volcano lakini iko dormant. Kuna nyingine inaweza kulipuka muda wote. Kinachofanya make nini? Make ule mlima ndani yake kuna ile magma imo ile magma ile imeshagandamana, haiwezi kulipuka sababu haichemki kule. Kinachofanya ichemke ile magma haichemki sababu kuna uwezo wa kuchemsha magma ndio kwenye mlima. Kwa unakuwa ni volcano tuli au mfu, sijui unaitwaje. Ile ambapo kwenye volcano mlipuko ni kwamba kuna kitu kimo chini kwenye ule mlima kinachochemsha ile magma. Ikichemka, kuna point ikifika mlima unapasuka, magma inatoka. Kuna hofu ya Mungu ikiondoka ndani ya mtu, haijalishi mtu ana uwezo kiasi gani. Hata kama una sikiza, kusanya vitabu vyote duniani, soma. Kusanya, nenda vyuo, soma degree zote. Hofu ya Mungu ikiondoka ndani yako, maarifa hayakusaidii, ufahamu haukusaidii, hekima ulionayo haikusaidii. Hofu ya Mungu ndio inainua hekima ya mtu. Hofu ya Mungu ndio inayoleta maarifa ya mtu yawe na maana. Hofu ya Mungu ndani ya mtu ndio inaleta ufahamu wa mtu umzalie matunda kwenye maisha yake. Tunaelewana? Haleluya. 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 Na kuendelea, utasoma ule mstari. Kutokana na time siwezi kuelezea, na time ningekuwa labda ningechambua kimoja baada ya kingine kwa sababu ya time. Ngoja niishie hapo, nije kwenye pointi ya pili. Ukishakuwa na hivyo vyote vile ambavyo Yethro alivisema na vingine vinaendelea, japo nimeweza kwa kifupi fupi mno. Kitu kingine ambacho hutakiwi kukiacha ni maombi. Umesikia Onesimo ametoa ushuhuda hapa, wote wametoa ushuhuda hapa, kina Mama Daniela, kina nani, walibadilisha style ya maisha yao, wakaweka madhabahu ndani yao, wakaweka eneo lao la kimaombi. Sikiliza nikwambie, wiki iliyopita nilikwambia kitu kimoja na nirudie kukwambia tena. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vitatu ambavyo kuna vitu ambavyo watu wanaviongelea. Sikiliza, kwenye kusifu na kuabudu, kuna watu wengi sana wanasifu, watu wengi sana wanaabudu. Ila nikuhakikishie, kusifu na kuabudu kuna kusaidia wewe kuingia kwenye uwepo wa Mungu, na kuna kusaidia wewe kuvuta uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu kwako, ili sasa uzitumie kwenye maombi kufungua milango ya kwako. Kusifu na kuabudu hakukufunguli kitu duniani. Kusifu na kuabudu hakukupatii kitu kwa jinsi ya mwili. Maombi ndio yanakupatia. Biblia inasemaje? Mungu watafuta watu kama hawa wapate kumwabudu, sababu Mungu anasema wamwabudu halisi kwenye Injili ya Yohana sura 4, sawa? Imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa maana Mungu watafuta watu kama hao wapate kumwabudu. Neno la Mungu linasemaje? Mungu hukaa katika sifa, si ndio? Zaburi inatuambiaje? Ingieni nyumbani mwake kwa shukrani. Ingieni malangoni mwake Kwa shukrani, na nyumbani mwake kwa kusifu, si ndio? Si ndio? Then Waefeso 3:20 nasemaje? Atukuzwe Mungu aweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa Mungu anafanya mambo duniani sio kwa nguvu zake kutoka mbinguni. Mungu hana mpango wa kutumia nguvu zake kutoka mbinguni, haipo. Ukitegemea neema ya Mungu bila maombi peke yake, inakuwa imeshikwa mahali. Tunaelewana? Mungu afanye vitu kutoka hapa duniani bila maombi. Anasema atukuzwe. Hiyo ni Efeso 3:20. Mimi nasoma mara kwa mara mstari. Efeso 3:20 anasema hivi, atukuzwe Mungu aweza kufanya mambo ya ajabu mno, aweza kufanya kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Hajasema ndani yake, ndani yetu. Maana yake alipokuumba, alideposit, aliweka, alishindilia ndani yako, alimimina ndani yako nguvu za kwake. Zile alizozitumia kwenye uumbaji aliziweka ndani yako. Zile, kwa sababu ninasema atukuzwe Mungu aweza kufanya mambo ya ajabu. Kwa hapa duniani anaweza kufanya mambo kwa zile nguvu. Zile nguvu alizozitumia kufanya mambo duniani ni alizozitumia kuumba mbingu na nchi hapa duniani. Aliziingiza ndani yako ili anapotaka kufanya kitu kwenye maisha yako uzitoe wewe kwa kutumia, uzitoe wewe ili azitumie. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio maana kwenye Yakobo anasema hivi, Yakobo anasema hivi, Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Mvua ikinyesha, hakunyesha miaka mitatu na nusu, then akaomba kwa bidii. Soma kwenye Kiingereza kinasemaje? Anasema afu baada hapo Kiswahili kinasema hivi, na kuomba kwake mtu mwenye haki kwa fasa na akiomba kwa bidii. Na kuomba kwake mtu mwenye haki kwa fasa na akiomba kwa bidii. Nenda kwenye Amplified Bible inasemaje? Anasema and the prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Tunaelewana? Huko anasema hivi, kuomba, anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe na mvua ikunyesha. Then akaomba kwa bidii mvua inyeshe, baada ya miaka mitatu na nusu mvua ikanyesha. Mstari unaofuata anasema hivi, na kuomba kwake mtu mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Anakuambia kwamba ile kitendo cha mvua kutokunyesha au kunyesha ilikuwa ni matokeo ya maombi. Kiingereza kinapanua upana zaidi, Amplified Bible imeweka kwa upana zaidi, anasema and the prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Maana ni kwamba anasema kwamba kuomba kwa mtu mwenye haki kunatoa nguvu kwa ajili ya kutumiwa kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mambo mbalimbali, kwa jinsi mbalimbali. Sasa ukiconnect na Efeso 3:20 kwa kutumiwa wapi? Atukuzwe Mungu aweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayoomba tunaweza, kwa kiwango cha nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo Mungu atatenda mambo kwa kiwango cha nguvu inayotenda kazi ndani yako, inatoka ndani yako, na unaitoa kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Unaona, usipoomba, hata kama Mungu anataka kufanya mambo kwenye maisha yako, anafeli, sababu unakuwa umemfunga mikono, unamfunga mikono Mungu asitende jambo. Kwa hiyo umeweka malengo ya kwako, umeweka makusudi ya kwako, mipango ya kwako ndani ya huu mwaka, then unapoteza time. Swala la maombi unapotezea muda wa maombi, unapotea. Nisikie nikwambie, ukipoteza nafasi ya maombi, umepoteza umiliki wa kwako, umepoteza hatima ya kwako, umepoteza malengo ya kwako. Tuelewana? Haijalishi Mungu anakupenda kiasi gani, bila maombi hatafanya kitu kwenye maisha yako. Daniel sura ya 10. Biblia inasema Daniel alipopata maono aliamua kufunga na kuomba siku 21. Alipoomba, Biblia inasemaje? Malaika akamtokea siku ya 20 na akamwambia, Daniel upendwaye sana, tangu siku ya kwanza ulipotia nia moyo wako kuomba, Mungu alikusikia na akakujibu. Ila mfalme wa Uajemi alinizuia siku 21 nisilete majibu kwako. Kwa hiyo Daniel alipotia nia moyo wake kuomba, Mungu alimsikia na akamjibu. Lakini anasema pepo la Uajemi lilimzuia malaika Gabriel asifikishe majibu kwa Danieli. Ila maombi ya Danieli ndio aliyotoa nguvu. Sikiliza nikwambie, malaika ana nguvu kuliko pepo, si ndio? Si ndio? Tunaamini malaika ana nguvu kuliko shetani, si ndio? Lakini pia tunajua kwamba malaika alitumwa na Mungu majibu. Anapotumwa na Mungu majibu, kuna uwepo wa Mungu unaambatana pamoja naye. Kuna presence ya Mungu inaenda pamoja naye. Ila shetani alikuwa na uwezo wa kumzuia malaika, akazuia na ule uwepo wa Mungu. Sasa ni sababu Mungu na amesikia pepo la Uajemi limekaa na malaika siku 21.
Kwa siku 21 malaika yuko mbinguni, hayuko kwa Danieli, yuko katikati, amenaswa kwenye anga la Uajemi. Na Mungu alijua kabisa kwamba mimi kanuni nimezojiwekea na utaratibu na sheria za mbinguni za kiroho, sina mamlaka ya kuingilia kati bila mtu kuomba. Kwa alichokifanya aliweka mzigo. Sikiza, kuomba kwa Danieli hakukuwa kunahusiana na majibu kwa sababu alishajibiwa tayari tangu siku ya kwanza. Kwa kuomba kwa Danieli kulikuwa kunahusiana na malaika kuachiwa afikishe majibu kwake. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa alipoomba siku ya 21, malaika anasema ulipomaliza kuomba ndipo pepo liniachia. Anasema ndipo yule malaika Mikaeli mkuu alitoka akapigana na pepo, then mimi nimeachiliwa nikuletee majibu. Na akamwambia ninapotoka hapa kwako ninarudi tena, napita njia ile, bado vita inaendelea sababu Mikaeli hajarudi bado. Anasubiri nikirudi na yeye ndo atoke. Kwa hiyo Daniel angeacha kuomba asingepata majibu. Tunaelewana? Tunaelewana? Sikiliza. Biblia inasemaje kwenye Zaburi 24? Ni nani atakayepanda katika mlima wa mtakatifu wa Bwana? Nani atakayepanda? Kupanda kule ni kwa njia ya maombi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usiridhike na vitu ambavyo Mungu anakupa kwa jinsi ya mwili. Usiridhike na mambo ambayo anakupa kwa jinsi ya mwili. Kuna kitu kikubwa cha zaidi ya mambo. Sikia, kuna kikubwa cha zaidi ya viwanja. Kuna kikubwa cha zaidi ya majumba. Kuna kikubwa cha zaidi ya miradi. Kuna kitu kingine cha kiroho kikubwa. Mungu alipomchagua Ibrahimu alimwambiaje? Nitakubariki. Lakini akaenda mbele zaidi akasema nitakufanya kuwa baraka. Alipoambia nitakubariki, ndio. Ila akaambia nitakufanya kuwa baraka. Kukubariki ni jambo moja, kufanyika baraka ni jambo la pili. I wish ningekuwa na time ningekuelezea mambo kwa undani. Kitu kimoja ambacho unapaswa tamani ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu aonekane kwako live. Utembee na Mungu akae ndani yako. Biblia inasemaje? Inasema kwamba ikiwa roho yule yule, hiyo ni Warumi sura 8 tutasoma. Anasema ikiwa roho yule yule aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu katika hali ya kufa. Ikiwa roho yule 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 yule, roho huyo huyo ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Mungu hakuweza kuumba mbingu na nchi mpaka roho amekuwepo. Mwanzo anasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, kama vile maisha wengi yalivyo. Yako ukiwa na utupu na giza limefunika. Mungu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ya kituo. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Hapo sema roho wa Bwana akaja akakaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Then Mungu akasema. Roho yule yule aliyekuwa kwenye uumbaji sura ya kwanza alileta kila kitu duniani kuwepo. Alileta mbingu na nchi, alileta maziwa, akaleta miti, akaleta wanyama, akaleta kila kitu. Anasema huyo Mungu alimchukua akamsimika ndani yako, akamuingiza ndani yako. Anasema roho yule yule ambaye ndo alishuka mpaka kuzimu, akamtoa shetani kwenye headquarter, alishuka kuzimu, akamtoa Yesu kwenye headquarter ya shetani, akampandisha juu. Yule roho huyo huyo ambaye alirudisha mfumo wa upumuaji wa Yesu, akarudisha mfumo wa ubongo utende kazi sawa sawa, akainua, akarudisha hormones zote zirudi ndani yake, mishipa inyanyuke irudi kutembea, akarudisha mfumo wa kuona, mfumo wa utoaji taka, mwili umeshakufa, amezikwa siku tatu, alirudisha kwenye uhai. Roho huyo huyo yuko ndani yako. Akiwa yuko ndani yako, unamtumiaje? Sikia sasa, nikwambie, anza kaa ndani yako, ila lazima umactivate, na anakuwa activated kwenye maombi. Anakuwa activated kwenye maombi. Unapanda mlima wa Bwana kwa njia ya maombi. Huko ndiko unapogeuzwa. Sikiliza, Mungu alituweka ili sisi tuwe wabebaji wa ufalme wa mbinguni. Unapokaa na Mungu huko, ukadumu na Mungu huko, uka experience uwepo wa kwake huko, na nguvu za kwake zikakufunika huko. Ukishuka duniani unatembea, inakuwa ni mbingu duniani inayotembea. Inakuwa ni mbingu inayotembea kwa jinsi ya mwili. Unapokanyaga mahali, sio umekanyaga, ni mbingu zimekanyaga. Ukigusa kitu sio umegusa, ni mbingu zimegusa. Ukiongea neno sio umeongea, ni mbingu zimeongea neno. Shida ni kwamba hatujitumi, ni wazembe sana kwenye maombi. Ukipiga magoti dakika 5 kuomba watu umechoka. Tukiangalia hapa kwenye maombi, tukianza kwa maombi, unaona mtu dakika 2 amechoka, then una relax. Una relax vipi? Una relax vipi? Sikia, kuna mambo yakikwama ni sababu hujaomba. Kuna kiwango cha maombi hakijatimia. Kuna kiwango cha maombi hakijafika. Daniel alipoomba siku 21 ndipo kiwango kipotimia cha nguvu zinazotosha kumtoa malaika Mikaeli aje ampiganie vita ili yule Gabriel amfikishie majibu. Angeacha kabla, angechoka kabla, angeacha kuomba na malaika Mikaeli na Daniel asingepata jibu la kwake. Tunaelewana? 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 Ibrahim kila alipokuwa na kanyaga, Biblia inasema alikuwa anajenga hema.
Anajenga hema, anajenga madhabahu. Na madhabahu make ni mahali pa sadaka, mahali pa kimaombi. Na Biblia inasema itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana, takatifu kumpendeza Mungu. Hiyo ni Warumi sura 12 kwanza mstari wa kwanza. Unapotoa mwili wako kama sadaka kwenye madhabahu ya Mungu kwa njia ya maombi, unakuwa transformed, unabadilishwa. Ibrahim alibadilishwa kutoka kuwa kwenye mwenye baraka akafanyika baraka. Nisema hivi, baraka ni nguvu ya kukufanikisha. Kwa hiyo alimwambia nitakubariki na kukufanya wewe kuwa baraka. Si kama Yesu unaielewa hilo neno, unalielewa. Mungu alimwambia Ibrahim nitakubariki na nitakufanya wewe kuwa baraka. Ni vitu tofauti. Kubarikiwa ni kupewa nguvu za kusaidia kufanikiwa kwenye mambo mbalimbali ya maisha yako. Ila wewe kufanyika baraka maana wewe unageuzwa, wewe ndio unakuwa zile nguvu. Sio, unanielewa? Unanielewa? Kuwa kubarikiwa ni jambo moja, kufanyika baraka ni jambo la pili. Mungu anaweza kukubariki, ila hiyo haitoshi. Ile kwamba mbarikiwa usifurahie. Nenda level nyingine. Tafuta kiwango kingine cha kufanyika kwa baraka. Mungu anamwambia Ibrahim, nitakubariki na nitakugeuza. Nitakufanya wewe ndio uwe baraka. Maana ile baraka niliyokupa haitatosha. Ubarikiwe, yani wewe ikugeuze wewe baraka vile, yani wewe ndio uwe ile baraka. Ili nini? Ili mataifa yote kupitia wewe barikiwe. Maana Ibrahim aliwekwa kama nguvu ya kutengeneza na kusaidia mataifa mengine yote yabarikiwe. Ukoo wako unakusubiri, familia yenu inakusubiri, jamii yenu inakusubiri, taifa lako inakusubiri, dunia inakusubiri, ili ugeuzwe ufanye kitu kingine. Sikiliza nikwambie, ndio maana Yakobo kwenye Mwanzo sura ya 49 alipotaka kufa aliita watoto wake wale 12. Biblia inasema akaanza kuwabariki kila mmoja mmoja kwa mbaraka wake. Alipomaliza kuwabariki akasema na hayo ndio makabila 12 ya Israeli. Maana yake ni kwamba hii yale maneno ambayo Yakobo aliyatoa yaliingia ndani yao, ndani ya watoto, yakabadilisha asili yao, yakabadilisha DNA yao, yakabadilisha nature kwao, yaliingia kwenye mfumo wa uumbaji wa Mungu, yakabadilisha kila kitu ambacho Mungu alikiweka, yakafanya kwa makabila. Yaani mtu kama mtu anageuzwa instantly anakuwa kabila. Unaelewa maana kuwa kabila? Watoto wa baba mmoja wamebarikiwa na mtu mmoja, yale maneno akaingia akawageuza ndani yao kwa makabila. Yaani saa hizi mimi nigeuzwe niwe chanzo cha Muhaya. Maana tabia zote za Kihaya kuanzia lugha, matamshi, rafudhi na kila kitu hadi mila na desturi zitokee kwangu. Mwingine ageuzwe afanye kuwa Mchaga, mwingine Mnyakyusa, mwingine Mpare, mwingine Muha, mwingine Msukuma. Ile nature, utofauti unapokuja utokea kwa nini? Kwenye maneno. Ile ni nguvu iliyoambatanishwa kutoka mahali fulani. Tunaelewana? Wewe ukifa unatamkia nini watoto wako ambacho kitageuza maisha yao, kitageuza asili ya kwao? Ili ufike kwenye hicho kiwango, lazima wewe mwenyewe upande, lazima uende ngazi nyingine. Usiridhike kuwatengenezea maisha, usiridhike kuandalia kesho ya kwao. No, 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 no. Kuna kitu kingine kikubwa zaidi ya hicho. Unaweza kuachia urithi mkubwa sana, lakini kesho ukishaondoka watautumia kwa namna ambavyo hautajua umeishaje. Wako wengi ambao waliachiwa urithi mbalimbali na wazazi wao, nenda saizi hawana kitu. Ila kuna watu ambao hawajaachiwa chochote na wazazi wao, nenda kaangalie, wamepiga hatua kubwa zaidi, kwa sababu kuna kitu kingine kiliingia. Sasa Yakobo hakuwarithisha watoto wao shamba, hakuwarithisha watoto wao nyumba, hakuwarithisha watoto wao gari. Aliwarithisha, aliachilia maneno ndani yao, yakaenda kwenye nature ya kwao, yakabadili asili ya kwao, yakatengeneza kesho. Kusikiza nikwambie, taifa la Israeli na makabila 12 yategemeana na maneno ambayo Yakobo anachia kwa watoto wao. Kwa hiyo hatima ya Yesu kuja duniani ilitegemeana na neno ambalo Yakobo analiachilia kwa Yuda. Akamwambia Yuda, fimbo ya enzi haitaondoka kwako. Alikuwa anaongea fimbo ya umiliki ya kifalme haitaondoka kwa Yuda. Ndio maana Yesu ilibidi apite kwenye kabila la Yuda. Tunaelewana? Nenda kwa Lawi. Kwa nini Mungu alichagua Lawi au eneo la kikuhani? Kasome mambo ambayo Yakobo alitamka kwa Lawi. Tunaelewana? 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 Soma kitabu cha Samueli wa kwanza. Anasemaje? Alikuwa akilala kwenye sanduku la Bwana. Ya Samueli amepekwa tangu mtoto anakaa kwenye sanduku la Bwana. Mbele anasemaje? Mungu hakuacha neno lolote lililotoka kwenye kinywa cha Samueli lidondoke chini. Maana chochote ambacho Samueli akiwa akitamka kinakuwa vile vile kilivyokuwa. Biblia inasema sio kwamba mtu hakuacha neno la Mungu, sio kwamba Samueli hakuacha neno la Mungu lidondoke chini. Neno anasema Mungu hakuacha neno lolote kutoka kwenye kinywa cha Samueli lidondoke chini. Matokeo yake ilikuwa ni nini? Kilichosababisha asiache ni nini? Alikuwa akidumu kwenye sanduku. Wewe unalala wapi?
Moyo wako unalala wapi? Kiu yako inalala wapi? Kama saa 2 kitandani mpaka saa 3 asubuhi unalala, siku inapita hakuna maombi, sahau. Sio nikwambie, nitakusaidia kukuambia kweli. Neno la Mungu nasema kwenye Yohana 8:32, utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Amen. Haleluya. Ninakuambia kweli ili kweli kuweke huru. Kuna kiwango kifika unavuka kirahisi sana. Kuna kiwango kifika, sasa nikwambia hakuna kitu ambacho kinaweza. Mungu aliweka duniani kila kitu kilifanye kazi upande wetu, kiwe faida kwetu. Hakuna kitu ambacho ni cha hasara duniani. Hakuna kitu ambacho ni cha hasara duniani. Kila kitu duniani ni kwa ajili ya advantage ya kwetu. Aliumba kila kitu kwanza, then sisi akatuleta siku ya sita, na baada ya siku tuleta hakuumba chochote. Kwa chochote ambacho kiko duniani kiliumbwa na Mungu, kipo kwa ajili yetu sisi. Aliweka viwe vitumishi vyetu, viwe slaves wa kwetu, viwe vitumishi vyetu. Kwa ardhi aliweka iwe mtumishi wetu, maziwa, asali, kila kitu, bahari, mito, mimea, chochote unachokiona kiko chochote unachokiona kiko wapi? Hadi wachawi wakiroga ni kwa faida yetu sisi. Unanielewa? Unanielewa? Waganga kienyeji wakiwepo, wanachofanya kwangu mimi ni kwa ajili, ni kwa faida yangu mimi. Nenda ukasome kitabu cha Hesabu sura ya 21, 22, 23, 24. Utaona habari za Baraki na Balaam katika kuwalani wana wa Israeli. Kwa yule mganga kienyeji ni mwaguzi, ilikuwa ni faida kwa wana wa Israeli. Chochote kilichoko duniani, hata shetani akikitumia kukuharibu, Mungu anakitumia kukupandisha. Unanielewa? Nenda kasoma Daniel sura ya 6. Wakati unapanga kumwangamiza, Mungu alitumia kama ngazi ya kupeleka juu. Nenda kasome Daniel sura ya 3. Wakati unapanga kuangamiza wale vijana wanne, watatu wa kina Shadraka, wakaenda na tanuru la moto, Mungu akatumia kama ngazi ya kutokea. Kwa sababu kila mtu ambaye ni mwombaji, ambaye ameweka mwili wake kwa Kristo, amejitoa kwa ajili ya Bwana, anasimama kwa ajili ya Mungu, kila kitu duniani kinafanya kazi upande wake. Ndio maana kwenye Warumi 8 anasemaje? Kwamba na vitu vyote. Inasemaje? And all, eh? Kiswahili kinasemaje? Nataka kwa Kiswahili. Sasa hiyo tunashika mistari kwa lugha nyingine. Anasema okay, anasema vitu vyote duniani vinafanya kazi kwa watu wa Mungu upande wao kwa ajili ya kuwapatia mema. Sawa? And all things work together for our good. Sawa? Anasema to those who are in Christ Jesus. Sawa? Mambo yote ya duniani hutenda kazi, hufanya kazi kwa ajili ya watu wa Mungu katika kuwapatia mema. Tunaelewana? Kwa hakuna kitu ambacho ni disadvantage kwa mtu. Kila kitu duniani ni advantage. Kila kitu duniani ni advantage. Shida ni kwamba mtazamo unaokuwa nao juu ya jambo husika ndio unaoamua kinachozaliwa kwenye maisha yako. Lakini huo mtazamo kuupata wa kimungu lazima uwe kwenye maombi. Lazima uwe kwenye maombi. Umepata? Unasemaje? Nasi twajua kuwa katika mambo yote, sema katika mambo yote. Katika mambo yote. Sio moja, katika mambo yote.
Katika mambo yote.
Sio mawili, katika mambo yote.
Katika mambo Yote.
yote maana yake nini? Yote maana yake yote, maana chochote ambacho unakutana nacho, chochote ambacho kiko kwenye mazingira ya kwako, chochote ambacho kiko kwenye fikra za kwako, kila kitu, liwe libaya, liwe lizuri, kiwe kibaya, kiwe kizuri, chochote hufanya kazi katika mambo yote, katika fanyaje, kuwapatia mema. Yeye anasema
Warumi 8:28. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amen. Kila mtu ambaye amempa Yesu maisha yake, anasema walioitwa kwa kusudi lake. Kwa ukishaitwa ukampa Yesu maisha yako, kila kitu duniani katika kifanye kazi katika kukupatia mema. Tunaelewana? Ila namna unavyokaa na Bwana inaamua mtazamo wa kwako. Ndio maana wakati wengine wanaona majitu, kuna watu waliona ile ni mikate kwetu, ile ni chakula kwetu, wakaona majitu. Kwa mtazamo ndio ulioamua. Wameenda pelezi 12 kupeleza nchi ya ahadi. Waliporudi wasema tumeona majitu kule yanakula watu kiasi kwamba sisi tuliona ni mapanzi, nao ndio waliotuona. Joshua na Caleb wakasema no, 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 wale ni mkate kwetu, ni chakula kwetu. Kwa wale wawili mtazamo wa kwao ukawapa sasa na wanavyoona.
Hao wengine 10 na kundi zima la wana wa Israeli waliendana na mtazamo wale 10, wakaishia jangwani. Kichoamua mtazamo wa kwao ni namna walivyokuwa wanatembea na Mungu. Kiwango cha kukaa kwenye maombi kinaamua aina na kiwango cha maisha unachoishi. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mahali popote ulipo katika kazi yote unayoifanya, Biblia inasemaje? Kila kazi aifanyayo mtu mna faida ndani yake. Tunaelewana?
Amen.
Unaosha vyombo, unapiga deki barabara, unafagia barabara, unatembea kwenye nyumba za watu, unafua nguo za watu. Sema kila kazi aifanyayo mtu mna faida ndani yake. Issue ni kwamba mtazamo wa kwako na yale ambayo nimeanza kukuambia yako kwenye Matendo sura ya 18 yako ndani yako, uaminifu wako umekaa mahali pako, unajibidisha kila siku, unajikuza, unakuwa. Nisema kukua kwenye uwezo sio maarifa, maarifa pekee. Unasoma, unajikua kukua kwenye maarifa, ila kukua kwenye mambo mbalimbali, namna unavyoongea na watu, jifunze namna unapiga hatua. Si nikwambie swala la kimaisha, nishasema gana, nasema tena mara nyingine, maisha ya mtu yameunganishwa na watu na watu. Tuelewana?
Amen.
Mambo ya kimaisha ya mwilini yameunganishwa na watu. Hakuna maisha ya mwilini ambayo hayana watu. Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi nikitaka mishe zangu namfuata Onesimo. Wao anaandikia mikataba. Anaongea mikataba, anagongea na muhuri. Si ndio? Nilipotaka jamaa wangu nikamwambia Shio, wewe unafanya mishe mishe, hebu ni siku kutana na dili zuri nishtue. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Mungu kumfanikisha mtu kwenye mambo ya mwili anatumia watu. Sawa? Tuelewana?
Amen.
Ndio maana hata Ibrahim ilibidi Mungu amkutanishe na Abimeleki, mfalme Abimeleki. Akapasua vitu, akampa kondoo na ng'ombe na nini na vitu akampa pale. Baada ya kumchukua mke wake, afu Mungu akamtokea akamwambia, no, no, usimguse, ni mke wa nabii. Sikiliza, alimpa utajiri mwingi, sio kidogo. Mungu kumsaidia Ruth kwenye kitabu cha Ruth, ilibidi amkutanishe na Boazi. Ruth alikuwa amepigika, hana kitu, ni mjane, amepiga kweli kweli. Ilibidi amkutanishe na Boazi kwanza. Boazi alikuwa amefanikiwa na ni mfanikiwaji mzuri sana. Tunaelewana? Kila mtu kwenye Biblia soma. Ili Ruth kufanikiwa ilibidi amuunganishe na Ibrahim. Alipojitenga na Ibrahim ikawa mwisho wake. Sasa sikiliza, kwa nini nasema hivyo? Watu hao ambao tunaishi nao, tunakutana nao kila siku makazini, barabarani, kanisani, kila unachokifanya wanakiona. Kila unavyoongea wanatazama. Unapotembea wanaona. Ukichelewa kufika mahali wanajua. Ukichelewa kuja kanisani wanakuangalia tu, wanaona. Kuna kitu kikitokea mahali, anataka kutaja, anasema yule jamaa ataniaibisha mahali. Namna anavyoongea, hekima ya kuongea naona imempotea, anaacha. Namna unavyochukulia mambo ya kila siku kwenye maisha yako, unavyodili na watu, unavyochukuliana nao, kama kichwa chako kinaropoka bila mpango, huwezi kujua kesho nani ataje kukutaja mahali. Ndio maana Daudi mwenyewe kuingia ikulu kwa Sauli ilibidi mtu amtaje, akamwambia kuna wakati pepo limemjia Sauli, akamwambia nitafuteni mtu mmoja, mtu akasema kuna mtu akasema kuna kijana mmoja kwenye nyumba ya mzee Yese anapiga kinubi bara. Daudi kufika ikulu ilikuwa ni kutajwa na mtu. Maana yake asingekuwa ana behave namna fulani, yule mtu asingemtaja. Amen. Kwa kumalizia, namna unavyofanya kitu, jali sana namna unavyofanya kile kitu.
Amen.
Kwa sababu kilichoamua Daudi aingie ikulu kupiga kinubi ilikuwa ni namna anavyopiga. Hakuwa anapiga ili mradi. Wapigaji walikuwa wako wengi sana wanapiga vinubi, walikuwa wako wengi. Ndio maana Sauli akasema nitafutieni mtu. Mtu mmoja akasema kuna kijana mmoja kwenye nyumba mzee Yese. Yule jamaa akipiga hao mwenyewe utashangaa. Ilikuwa ni namna anavyofanya. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Yusufu mwenyewe japokuwa Mungu amempa maono, Mungu amemkusudia mambo makubwa, atakuwa mtu mkubwa, atakuwa ni mtu wa pili baada ya mfalme, ila kufika pale ilitegemeana na mtu kumtaja kwa mfalme. Na ndio na Yusufu alijua, alipomtafsiria ndoto ile mfalme akamwambia ukifika kwa mfalme usinisahau, nitaje. Alipofika kwa mfalme akamsahau. Miaka miwili baadaye mfalme anaota ndoto, akamwambia Bwana, nimekumbuka kosa langu. Kuna mtu angekosa yule jamaa angeishi kiholela, Yusufu angeishi kiholela gerezani, asingetajwa kwa mfalme. Tunaelewana?
Daniel sura ya 6. Daniel alisahaulika kwenye ufalme. Mfalme Belshaza hakumkumbuka. Kuna wafalme wawili walitangulia kabla yake. Nebukadnezar alikuwa pamoja naye na wengine waliofuata walikuwa pamoja na Daniel, hakumwacha. Akaja mfalme ambaye mfumo, sikia, mfumo ulimkataa Daniel kipindi hicho. Ulimwona kama vile yuko outdated, kama vile kuna kitu kimepungua ndani yake. Mfumo ulimtema Daniel, ukamwacha pembeni. Lakini sikiliza, mfumo wa dunia ukikutema, ukiwa vizuri na Mungu utakutaka. Ndio maana Daniel aliporudi akakaa na Bwana, akatulia, hakuwa stressed. Kuna kitu kikatokea. Mfalme akafanya kosa, akatumia vyombo vya hekaluni, mkono ukatokea ukaandika mene mene tekeli na peresi. Akata wenye hekima na waganga wote wa Babeli walishindwa kutafsiri. Kilichotokea ni nini? Malkia akamwambia, mfalme, kuna kosa moja umelifanya. Katika enzi za baba zako wafalme, kuna mtu anaitwa Danieli ambaye roho njema inakaa ndani yake. Huyo mtu ana uwezo katika haya mambo. Shida ni kwamba umemwacha nje. Mtafuteni popote pale alipo. Sikiliza, nafasi ilitengenezwa Daniel ambaye haikuwepo kwenye payroll. Haikuwepo nafasi, itengenezwa mpya ambayo haikuwepo. Akawekwa mtu wa pili baada ya mfalme. Baada ya kutafsiri yale maono. Kilichomsaidia ni nini? Yule malkia alimtaja kutokana na historia yake ya nyuma. Kilichoamua Daniel atajwe ni namna alivyoenenda kabla ya kipindi kile. Sikia, unaweza ukajidharau mahali leo ulipo. Unaweza ukadharau mazingira ulionao leo, ila hapo hapo ulipo, watu hao hao ulionao, hao hao wanaokuona ndio wamebeba kesho ya kwako. Ndio wamebeba aina ya maisha ulionayo kesho. Vitu utakavyomiliki na kutawala kesho ya kwako. Mazingira utakayokuwa unayo kesho ya kwako yamebebwa na watu ulionao leo. Kwa hiyo leo ya kwako imebeba kesho ya kwako. Mafanikio yako ya kesho yamebebwa kwenye leo ya kwako. Namna unavyo behave leo, unavyoenenda leo inaamua kesho utakuwa wapi. Unaongea nao leo hata kama unamwona kama ni mpuzi, ila kesho amebeba hatima yako. Namna unavyochukuliana na mtu. Ndio maana sometimes nawaambiaga watu, ukimkataa mtu umekataa na nguvu za kwake. Sometimes madhaifu watu wanayo, lakini udhaifu wa mtu usitufanye tu kwa sababu unapomkataa mtu kwa udhaifu wake, umezikataa na nguvu za kwake. Kwa sababu kila mtu kuna eneo fulani ana kitu ambako kako bora, ila mapungufu yako yanaweza kawepo. Katikati ya mapungufu watu walionayo, lazima tujifunze kuenenda, kwa sababu unapomkataa mtu kwa mapungufu ya kwake, unakuwa umekataa na nguvu za kwake. Japo kuna wengine ni wapumbavu, hata kama na mapungufu ni ujinga na upumbavu unakuwa umejaa. Sababu katikati ya mapungufu lazima ukubali kurekebishika, ukubali kuonywa, ukubali kuambiwa kweli. Pale unapofanya ujinga, unapofanya upumbavu, ukaambiwa kweli, afu ukapuuzia, ukakataa, unakuwa ni mshenzi kama washenzi wengine tu. Hamna tofauti. Unakuwa mjinga kama wajinga wengine. Unakuwa mpumbavu kama wapumbavu wengine. Kwa unafika mahali utakataliwa na watu tu. Watu watakukataa, watu watakutema nje, watu watakutupa. Lakini ukiwa na unyenyekevu, nilifundisha last week, ukiwa na unyenyekevu, ukiwa na moyo wa kusikia, ukiwa una uwezo wa kuambilika, hata ukifanya makosa, Mungu atakupa rehema, Mungu atakupa neema, watu watakubeba bado, watu watakusikiliza bado, watu watakushika mkono bado, watu watakutetea bado, watu watakusaidia na kukuhudumia. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Sababu hakuna mwanadamu ambaye hakosei, ila pia hupaswi kukosea kila siku.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, ulivyo leo inaamua kesho ya kwako. Ulipo leo na namna unavyofanya leo ndio inayoamua kesho utakuwa wapi. Inayoamua kesho utakuwa vipi. Unayoamua kesho utatajwa wapi. Haleluya. Haleluya. Kwa wakati umeandika malengo ya kwako, pia upgrade kwenye eneo lako la kuhusiana na watu. Jiwekee malengo na makusudi fulani kwamba nitaongeza uwezo wa kwangu. Nitaongeza uwezo wa kwangu. Nenda ukasome kile Kumbukumbu nani Kutoka sura 18, zile tabia na sifa ambazo Mzee Yesu alimwambia mkwe wake Musa, ziweke ziwe sehemu ya maisha yako. Tunaelewana? Ili akuze eneo lako la kimaombi. Roho wa Mungu ndani yako. Akiwa ndani yako, hata milango kama imefungwa ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Usikate tamaa. Issue ni kwamba vijana wengi wa sasa hivi au watu wengi sasa hivi wanatamani kuwa, tunasema kuwa na maisha ya microwave. Unachukua unaingiza kwenye mashine inapasha unakula. Hawataki kujisumbua.
Mungu hanaga haraka wala huwa hachelewi, ila wewe ndio una haraka. Ukiona kuna kitu hakijatokea bado, jichunguze wewe kwanza. Alafu ona nimefanya kwa nafasi ya kwangu, then subiri wakati wa Bwana. Sababu Mungu hajasema tutazama matunda kile wakati, anasema tutazama matunda kwa wakati wake, si ndio? Zaburi sura ya kwanza, si ndio? Si ndio?
Amen.
Anasema kila alifanya utafanikiwa na atazama tunda kwa wakati wake. Sio kila wakati, anasema kwa wakati wake. Kwa kuna wakati wa kuzaa matunda. Kuna wakati mmea unatakiwa uchipuke. Kuna wakati mmea unatakiwa utoe maua kwanza, then uzae matunda pia. Kwa hiyo kuna wakati wa kwake. Kwa hiyo usidhani kama kila wakati ni wa kuzaa matunda. Unalo unaamka unataka matunda yametokea. No, ukiona bado kwenye maombi unakaza, kwenye kumwabudu Mungu unakaza, kwenye neno unakaza, kwenye hofu ya Mungu unakaza, kwenye uwezo umeongeza, ila kuna mambo hajaonekana bado. Mshukuru Mungu sababu kuna wakati wa kwake, ukifika hamna cha kuzuia. Amen. Haleluya. Hata mipango. Yaani simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, tuombee mipango na malengo ya kwako. Biblia inasemaje? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo lazima kwanza uweke imani kwenye kitu ambacho umekiweka, umekiandika. Amen. Lazima uwe na imani kwenye kitu ambacho umekiandika. Tunaomba kwa dakika chache sana. Uwe na imani kwenye kitu ambacho umekiandika kwamba Mungu atafanya, kwamba nguvu za Mungu zitakifunika. Na tutaomba, tutaachilia damu ya Yesu kwenye hayo malengo. Lakini pia kuna kitu tutakiomba. Amen. Haleluya.
Amen.
Biblia inasemaje? Roho wa Mungu akakaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Then Mungu akasema, akawa anatokea. Alipoenda kwa Mariamu kwenye Luka sura ya kwanza, alimwambia Mariamu, Roho wa Mungu atakuja juu yako na nguvu zake zitakufunika kama kivuli, na kitakachotoka ndani yake kitakuwa ni kitakatifu, mwana Mungu aliye hai. Kwa tutaomba Roho Mtakatifu juu ya malengo na mipango ya kwako, na nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu zifunike malengo na mipango ya kwako ili kuzalisha. Kama ambavyo Roho Mtakatifu aliatamia dunia kwanza, alikaa juu ya vilindi vya maji. Kumbuka kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 tunasemaje? Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa uwezo wa kufanya uko ndani ya Roho Mtakatifu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yako ndio kuna hiyo nguvu. Amen. Ukaenda kusoma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake, waliozaliwa si kwa mtu, si kwa damu, si kwa matendo ya sheria, bali kwa Roho Mtakatifu. Kwa aliwapa uwezo, ile uwezo ni nguvu. He gave them power to become. Power to become sons of God. Power to become. Kwa kuna nguvu ambayo Mungu alideposit ndani yako, ambayo ulipewa unapompa Yesu maisha yako. Ulipomwamini kuna nguvu iliachiwa ndani yako ulipompa Yesu maisha yako. Unapoomba, nguvu za Mungu zinatamia malengo na mipango ya kwako. Maana yake nini? Maana zinaenda kwenye kila eneo ambalo lengo la kwako na mpango wako unatakiwa uzaliwe kwa jinsi ya mwili na kusababisha uzaliwe. Amen. Na ndio maana tunaomba, sababu neno la Mungu linasema utakusudia neno nalo litathibitika na nuru itaangazia njia zako. You shall decree a thing and it shall be established unto you and the light shall shine upon your path. Maana nini? Anakuamisha kwamba unapotamka neno, unapokusudia neno na ukalitamka, unapolidecree, unapolideclare, ukalitamka, kuna nguvu kama nguvu ya mwanga. Wanasoma physics wanaelewa. Light energy inaachiliwa kwenye njia za hayo uliyoyatamka ili kuyazalisha kwenye maneno ambayo umetamkiepo. Tunaelewana? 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 Kwa nitaomba praise wimbo mmoja, napo praise nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Biblia inasema mwenye haki wa kwangu ataishi kwa imani yake. Natamani uweke imani kwenye hicho unacho. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani ya kwake. Kwa imani ya kwake. Kwa imani ya kwake. Mwanzo 18 Mungu akamwambia Ibrahim, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Biblia inasema Sara akacheka moyoni mwake. Akasema mimi nilivyo mzee na mume wangu ni mzee, tutapata mtoto? Mungu akamwambia Ibrahim, je, kuna neno lolote gumu, kuna jambo lolote gumu mimi nisiloliweza? Akasema halipo. Kwa wakati Sara anaangalia uzee wa kwake, anaangalia uzee wa Ibrahim, akaona haiwezekani. Pengine unaangalia hali ya kwako, unaangalia mahali ulipo, unaangalia mazingira yaliyokuzunguka, unaangalia mifumo ulio nayo, Unaangalia mahali ulikotoka, unaangalia ukoo wa kwenu, alafu unasema je, haya malengo yatatimizwa? Na Mungu anakuuliza, kuna jambo lolote gumu mimi Bwana nisiloliweza? Japokuwa tumbo lako limekufa. Ibrahim una miaka 99, Sara una miaka 89, mwakani utakuwa na miaka 90, Ibrahim utakuwa na miaka 100. Katikati ya tumbo lako kufa, bado mtoto atatoka, bado mtoto anatoka. Nabii akamwambia mfalme, hautaona mvua, hautaona maji, ila chimbeni mahandaki. Mkiamka kesho yote yamejaa maji. Hautaona upepo, hautaona mvua, hautaona wingu, ila mahandaki yatajaa maji. Na ikawa ilivyokuwa. Nabii akamwambia yule akida wa mfalme, kesho majira kama haya kibaba cha unga kitakuwa shilingi hii na chakula kitakuwa shilingi hii. Akida akamwambia, hata Mungu angefungua madirisha mbinguni bado hili jambo haliwezi likatimia. Nabii akamwambia, utaona kwa macho yako lakini hautakula. Sikiliza, haijalishi hali ya kwako. Yule akida si kwamba aliongea kitu kutokea mwilini, hali hakuona possibility yoyote, sababu walikuwa wanauza mpaka mavi ya punda, alikuwa anauza kwa kiwango kikubwa sana cha pesa. Unamwambiaje mtu kesho patakuwa kuna kibaba cha unga kwa pesa ndogo sana, chakula kitauzwa kwa pesa ndogo sana, wakati leo kama hii nchi nzima inakula mavi ya punda, hamna unga, hamna mahindi, hamna mchele, hamna chakula. Then unasema kesho itashuka bei, haiwezekani. Akamwambia hata Mungu akifunga madirisha mbinguni asingewezekana. Akamwambia utaona kwa macho lakini utakula. Sasa nikwambie, usiangalie hali inayokuzunguka. Mbingu ni mbingu za Bwana, dunia ni mali ya Bwana na vyote vikavyo ndani yake. Nchi ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Anaweza kufanya kila kitu kwenye uwezo wa kwake, sio uwezo wa kwako. Sawa sana uwezo wake, sio na uwezo wako. Connect kwenye uwezo wa Mungu. Enenda kwenye uwezo wa Mungu. Samaki watano na mikate miwili ililisha watu 5,000, vikabaki vikapu 12. Kwenye samaki watano na mikate miwili, sio samaki wawili na mikate mitano, samaki wawili na mikate mitano ililisha wanaume 5,000, bila kwa sababu wa mama na watoto, na vikabaki vikapu 12. Mungu ana uwezo wa kuzidisha kitu cha kwako. Ile kwamba una kitu kidogo. Yule mama mjane akaenda kwa nabii akamwambia, ninapigika na madeni mengi sana, watoto wanachukua mateka ni kama riba. Akamwambia, una nini nyumbani mwako? Akamwambia, sina kitu ila chupa mafuta, sina kitu. Ila saa nyingine hauna kitu chochote, mwambie Mungu, madam akili yangu iko wazi. Mwambie Mungu, nina macho yanaona, nina mikono ni mizima, nina miguu inatembea. Hivi Mungu vinatosha kunisaidia. Hivi vinatosha kunisaidia. Umesikia ushuhuda wa Elia amekwambia hapo. Mwambie Mungu, madam mikono yangu ipo, miguu yangu ipo, umenipa ni mali, mikono yangu umenipa ni mali, kichwa changu kipo, macho yangu yanaona, kinywa changu kinaongea. Mungu, hivi nilivyo, nitumie hivi hivi, tumia hivi nilivyo navyo. Yule mama aliuliza, una nini nyumbani mwako? Akasema sina kitu. Ile chupa mafuta. Sikiza, hata kama hauna pa kulala, hata kama haujui mchana unakula nini, ila hivi ulivyo, mwambie Mungu, vitumie nilivyo navyo hivi hivi. Tunaelewana? Ile nguvu ya kuongezeka iliyoingia kwenye mikate ndio hiyo hiyo iliyoingia kwenye mafuta. Akajaza vikombe na akamaliza uhitaji wake kwa kutamkiwa neno, akaamini ile neno akatenda. Amen. Haleluya. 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 Ila kabla hujaomba, hakikisha ndani ya moyo wako umekusudia kwa kudhamiria kutembea na Mungu na kukaa kwenye neno la Mungu. Kama una issue zako unazozijua mwenyewe, sahau. Hata ungemwagiwa pipa la mafuta ya upako, sahau. Amen. Amen. Sababu Samueli wa kwanza sura ya 3, sura ya 2 mstari wa 3, ile part C. Samueli wa kwanza 2:3c nasema, kwa maana Mungu ni Mungu wa maarifa, na kwake matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Kwa matendo ya kwako, yawe mazuri yawe mabaya, Mungu anapima kwenye mizani. Kwa ukitimiza kwenye kiwango cha fulani, kama vile ambavyo unaenda kununua nyama dukani, wakiweka nyama wanaweka na jiwe mahali, au kusema sukari, wanaweka jiwe huku ili ibalance. Kwa kiweka matendo yako huku, alafu anaweka unachokihitaji huku, lazima vibalance, vienende, vioane, vifanane. Mungu ni Mungu wa maarifa, na kwake matendo yanapimwa na yeye kwa mizani. Haleluya. Karibu praise.
Kama ayala atamanivyo maji ya mto, e Baba, nafsi yangu ya kutamani. Imba nafsi yangu
Nafsi yangu
ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, Baba,
nafsi yangu ya kutamani.
Nijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu,
niweke,
niweke
niweke karibu nawe,
nirejeshe
furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu
ya kutamani.
Oh, nijaze,
Roho Mtakatifu,
tena niweke, niweke
niweke karibu nawe,
nirejeshe
furaha ya wokovu.
Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Nenda mbele za Mungu, omba kwa ajili ya malengo yako.
Bagaba.
Asante praise, tukaenda tukaungana na wanaoomba pia.
Rakapalekedegedegedegeba.
Naweza mkaenda mkabaki wanaoomba pia, hata watu wa vyombo kabaki.
Rikoposekalagabagaba.
Lakini ombeni, omba mbele za Bwana.
Areko la sekelegebegeba. Areko paleseka yagabagabagaba.
Omba mbele za Bwana juu ya malengo na mipango uliyo nayo.
Areko sekalegebegebegedegeba.
Shika malengo ya kwako, yaombee mbele za Bwana.
Reko sekale praliko sakata.
Yaombee mbele za Bwana. Yaombee mbele za Bwana.
Rakapaleke zeketelegebegeba.
Yaombee mbele za Bwana.
Reko sakalagabagabagaba.
Yaombee mbele za Bwana.
Reko sakalagabagaba.
Mwambie Mungu, tumeona neema yako, tumeona neema na rehema zako, tumeuona mkono wako wako, umetenda kwa wengine, nako tunaweza ukatenda pia.
Baba, tunaleta e Bwana reko malengo yetu mbele zako e Mungu. Tunakuja na mioyo yetu, tunakuja na roho zetu, tunakuja na miili yetu. Tulikuona 2024 e Bwana, na tumekuona kwa shuhuda nyingi e Mfalme. Umefanya mengi, umefanya mengi kwenye maisha yetu Bwana Yesu.
Rakandora manda kazakanda yamba.
Katika jina la Yesu tuliye hai, tumekuja tena mbele zako e Mungu.
Rakamanda kakakata yamba.
Wewe uliyefanya 2024 e Bwana, utazidisha 2025.
Rakasakandoro moko sayamba. Rikanda ramando koka.
Wewe uliyekuwa nguvu yetu 2024, ndiye ambaye Bwana kwa nguvu yetu 2025, kwa kila tuliyoandika e Bwana, kwa yale ambayo tuliamini e Mungu, kwa yale ambayo Mungu tunakutumaini e Mfalme, tunaleta kwa maandishi e Bwana.
Rekoto sekayamba. Ramando koko sandaramba. Rakamanda kakasatayana. Rikanda rambando. Rikasakandorama. Rikapato koko sayamba.
Kale kopalegedegeba rekosekelegeba, kama ulivyomwambia e Bwana Habakuki, kwa Bwana andika njozi hii.
Rakandoro moko seyanda. Kandira mando kokotayamba. Omba kwa ajili ya malengo ulionayo. Nguvu za Mungu ziwe juu ya malengo yako katika jina la Yesu Kristo.
Hakalekoseketeleba rekolekesekedegeba rekesekelegebegeba rekopalegedegedegeba rekosekelegedegeba rekesekelegedegeba rekelegedegedegeba rekelegedegedegeba rekendegedegedegeba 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 Alekologobagabo arekelegedegedegeba rekopelekete rakapalekete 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 rakapakata rekopokoto rebeleketekete rakapalekete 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 rekosekete.
Na Roho Bwana atende malengo ya kwako. Rakasandora manda kasaka manda kata. Rakapapapapata sakapato kataramba. Rikandoro mokoko sindaramba. Rikanda rambanda kosiata. Yekotokoromoka. Rekokoko kataraba. Rakasakandoramba. Rikanda yamanda. Kando rembando kosatayamba. Katika jina la Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu kwenye hayo malengo.
Na mwaga damu Yesu, na mwaga damu Yesu, na mwaga damu Yesu, na mwaga damu Yesu kwenye malengo haya e Bwana, na mwaga damu Yesu, naachilia damu Yesu, ile damu ya kunyunyiza, ile damu ya kunyunyiza ikanene mema e Bwana, ikanene mema e Bwana kwenye haya malengo, ikanene mema, ikanene kuzaa, ikanene kuzaa, ikanene kuzidishwa, ikanene kutokea, ikanene msaada katika jina la Yesu Kristo hai.
Achilia damu ya Yesu kwenye hayo malengo. Rakasando rambanda. Rakasakamando kataya.
Rekopalekete, kila lililoandikwa e Bwana ukalifanya kuchipua na kuzaa e Bwana katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyosema e Bwana, ya kila litendalo litafanikiwa.
Rakasakakakando rambanda. Rikanda yambanda kata. Kando yambanda kakasada. Rika kakando rambanda katayamba.
Kila andiko e Bwana ambalo limeandikwa, kila lengo ambalo limeandikwa likafanikiwe, likafanikiwe katika jina la Yesu Kristo hai.
Robondo kosekanda yamba. Rakamando kokosekete kondaraba. Rokoto kosandarabanda.
Maana pasipo wewe Bwana hatuwezi e Mfalme.
Rekondo roboko kosaka yandaraba.
Jamani, tumekuja mbele zako.
Rakasando roboko kosakatayamba.
Rekopaleketa, rekopalekete, rekolekebegede, rekelegebegeba, rekesekelegeba, rekelegebegeba, rekesekedegeba, rekopalegede.
Rakasakamanda kasakanda katayamba. Yekende kondaramba.
Ukathibitisha njia zetu, ukathibitisha malengo haya e Bwana, ukathibitisha e Bwana katika jina la Yesu Kristo hai. Rekopaleketelegeba, rekelekedegedegeba, rekopaleketegeba, rekosekelegeba, kama vile ambavyo Bwana Samuel alikaa e Bwana karibu na sanduku la agano, alikaa hekaluni mwako e Mungu.
Omba mbele za Bwana. Mbingu ziko wazi kusikia maombi yako. Mbingu ziko wazi kusikia maombi yako. Mbingu ziko wazi kusikia kuomba kwako. Ziko wazi kupokea mahitaji yako.
Haya malengo tunaleta Bwana yakae hekaluni mwako e Mfalme, kama vile ambavyo Bwana fimbo ya Haruni ilikaa kwenye uwepo wako.
Ziko wazi kupokea malengo yako. Omba neema ya Bwana yatemea malengo. Nguvu za Mungu zatemea malengo.
Malengo tunayoleta Bwana yakae kwenye uwepo wako.
Peleka hiyo malengo ya kwako.
Reko sakalagaba, yakachipue, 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 rakalegedegeba, rekolegebegeba, rekelegedegeba.
Peleka hiyo malengo ya kwako. Peleka malengo ya kwako. Peleka malengo ya kwako. Peleka malengo ya kwako.
Lisiwepo hata neno moja mwa Mungu litadondoka, lisiwepo hata lengo moja mwa Mungu halitafanikiwa.
Peleka malengo ya kwako.
Ile fimbo ya Haruni malengo itakwenda kuchipua sawa na
Rekopalegedegebha, rekolegebegeba, kwa ajili ya utukufu wako e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova.
Rakasandora manda. Rakamanda kakatayamba.
Rekopeleketa, yekopelekede, randalagabagaba, rekelegedegedegeba, arekolegedegeba, arekelegedegeba, akaregebegede, akaregedegeba, akaregedegede, akaregedegedegeba, arekelegedegeba, ekosakalagaba.
Rakasamando kosaka. Rakasakamando kokotayamba. Rakasakanda yamanda zokosendera. Rekondo roboko kosikayando. Rikanda yamanda zikokotea.
Na tumekuja mbele zako Mungu kutangaza na kutamka kwamba Jehova, kwa neema yako sasa na wingi wa rehema zako tuko tayari kwenda na wewe e Bwana, kutembea na wewe e Mungu.
Rekoto sekete koyenda. Rekondo sekende koyenda. Rakando sekekamanda kosayanda. Rikanda rambanda kakatayamba.
Akara kapalia, akaleko palia, utusaidie Jehova.
Rikando roboko zikandaraba. Rikakamando kokosakandara.
Akaleko palia, akareke palia, okosekelegeba, utusaidie e Mungu kuachilia uwezo ndani yetu, utusaidie e Bwana kutupa kiu ndani yetu ya kutafuta uwezo unaohitajika kwa kila lengo, kutafuta maarifa yanayohitajika kwa kila lengo, kutafuta ufahamu wa kila unaohitajika kwa kila lengo, kutafuta watu sahihi wa kutufundisha kwa kila lengo.
Rikando roboko zikayamba. Ramando koko zekendayamba. Karabanda kasaya. Karamanda kakasaka. Karapanda kasandoraba. Rekondo roboko kosandaraba.
Ukaachilia hiyo kiu, ukaachilia hiyo nia, ukaachilia kiu na ndani yetu hiyo nia e Bwana, katika Yesu hai na mazingira, mambo yote yafanye kazi kwa Bwana kwa upande wetu.
Yekondorobokosata. Yekakakando rambanda. Yekasata yambanda. Rakapata kasakata yamba.
Sasa na malengo tuliyoandika kutoka kwenye uwepo wako katika Yesu hai, kutoka kwenye uwepo wako, uachilie msaada, uachilie msaada kutoka Sayuni, msaada e Bwana wa kutimiza malengo, uachilie msaada wa Roho Mtakatifu kutoka kwenye malengo ya Mungu yanayotamkwa mbele zako, yanayotamkwa mbele zako.
Rakamanda kakakata yamba. Rikando roboko sekandara. Rekokokoto kosandaramba. Rikasando roboko sekandaramba. Rakamando kokotayamba. Karamando kosiata. Rakasando roboko. Rekondo kotayamba.
Huyo Roho Mtakatifu akatamia malengo, huyo Roho Mtakatifu atamia malengo kutoka kwenye uwepo wako e Bwana.
Rikasandarambada. Rikasakamanda kataya. Rikakasakandaramba.
Wakopelekota wakopalieto waliothibitisha hoima Mungu toka kwanza kwake, ropalikopaya uliye mwaminifu alekopelekoto, uaminifu wako e Bwana wa vizazi na vizazi, akali ya paketo, uaminifu wako uende kwenye malengo, uaminifu wako uende kwenye biashara, uende kwenye kazi, uende kwenye familia, katika jina la Yesu Kristo.
Rakosanda yambanda. Rakosenda ramando kosata.
Uaminifu wako, uaminifu wako.
Rikakakando roboko sanda. Haleluya. Haleluya. Kwenye kila lengo na kila mpango kukamilika, kuna mlango ambao Mungu lazima aufungue kwa ajili ya ukamilishaji wa hayo malengo na mipango. Amen. Lakini neno la Mungu linasema, Paulo anasema kwenye Wakorinto kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa na kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema wako wengi wanipingao. Nimefunguliwa mlango mkubwa na wakufaa sana, ila wako wengi wanipingao. Ile kwamba Mungu amekufungulia mlango haimaanishi kwamba utapokea unachokipokea ambacho Mungu amekifungua. Maombi yanahitajika ili kuondoa wale wapingao kwenye malango ya kwako. Kwa hiyo nataka tukaombe. Cha kwanza, uyasemeshe malango ya kwako. Zaburi ya 24 mstari wa 7 hadi wa 10 inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani aliye mfalme wa utukufu? Bwana wa mabwana, jemedali wa vita, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Kwa malango yanasikia, malango yana vichwa, malango yanaweza kainuka. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Yasemeshe malango ya kwako, na utaachilia damu ya Yesu kwenye kila lango la kutimiza malengo yako na mipango ya kwako. Then utaondoa kila azuiaye. Paulo anasema nimefungua mlango mkubwa na wakufaa sana, lakini wako wengi nipingao. Kila apingaye Kwenye malango ya kwako, Mungu akapate kumuondoa. Utakemea kila apingaye, utaondoa kila apingaye, utaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya kwako na kuyasemesha yakae wazi, kupitisha kile kinachotakiwa kupita kuja kwako.
Sakalagaba. Reko sekandegedegeba. Reko sekandagadagaba. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nenda mbele za Bwana na kuomba.
Karalagabagabagaba.
Rakazato ya mando zikatata ya mande rikanda la breke zekete ya mando ripakakajakata ya mando rapapapakazikiti ya manda rapakande zeketeremaya repapapazakatata ya mando repakanda zikatata ya mando repapapazakata ya mande rikata ya mando zikata ya mande rakanda zekete ya mando.
Reko sakalagadagaba. Nanyuza damu ya Yesu Kristo kwenye malango ya malengo yangu. Nyuza damu ya Yesu Kristo. Omba sasa, omba sasa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namwaga damu ya Yesu Kristo e Bwana kwenye malango ya kila lengo. Namwaga damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ikapate kupita katika kila malengo.
Rekapalekete, rakapalekete, rakapalekete, rakapakate, rekosekatalakapa.
Damu ya Yesu ikapate kutembea na kuramba kila aina ya uadui ambao umesimama na kila madhabahu ambayo imeinuka na kila madhabahu ambayo imeinuka kinyume na malengo haya.
Maanisha kuomba, maanisha kuomba. Hii ni mbegu ambayo unapanda, usiombe kivivu. Kale kolegeba, rekandegebegeba, rekendegedegeba, rekeregedegeba.
E Mungu, acha damu ya mwanao ya Yesu Kristo ikanene mema.
Namwaga damu ya Yesu Kristo kwenye malango e Bwana ya malengo ambayo Mungu tumeweka.
Damu ya Yesu Kristo ikaharibu na kuvunja na kila aina ya uharibifu,
Naachilia damu ya Yesu Kristo ipigane na kila aina ya upinzani, kila aina ya upinzani katika jina la Yesu Kristo.
ikaharibu na kuvunja kila aina ya upinzani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Inueni vichwa vyenu enyi malango ya malengo yetu Hoem, katika Yesu Kristo hai.
Rekenokitaya mando rapakande zikatata ya mando repokondo zikatata ya mande rapakanda zikata ya mando rapapapa zakata ya mande rapakando zikata ya mando.
Mfalme mtukufu apate kupita, apate kupitisha reko sekete rapakalekata, kutimia kwa hayo malengo, kutimia kwa hayo malengo katika jina la Yesu.
Kila nguvu za giza zilizosimama kuzuia katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu tunakwenda kuvunja na kuharibu kila upinzani ulioinuka, tunakwenda kuharibu kwa damu ya Yesu.
Kila upinzani kwenye hayo malengo kwa damu ya Yesu Kristo, kila upinzani tunaondoa, tunaondoa kwenye malango yetu. Imeandikwa, malango yako yatakuwa wazi daima,
Katika jina la Yesu tunakwenda
Ramanda kasandarama
ili Bwana akuletee utajiri wa mataifa,
kuharibu na kuvunja.
rekamando
Rekamando kezikata ya mando
ili mfalme akuletee utajiri wa
kokosakatayama
ripakanda zakata ya
mataifa
rekamando
mande riprokondo
katika jina la Yesu hai.
kokosakatayama
Malango kwenye malengo yetu tunatangaza,
zikata ya mando. Na malango hayo
rekasakabando
tunatamka, yatakuwa
na
kokosakatayama
wazi, yatakuwa wazi, yatakuwa wazi.
malengo hayo yatakwenda kuchipua sawasawa na wingi wa fadhili na
Na kila upinzani
rakatakatakatayama
rehema zako. Rapanda
tunauangusha chini, kila
rakamanda
zikata ya mando ripakanda
upinzani wa kipepo, wa giza, wa
zakazakatayama
zikata ya mando kila aina ya upinzani.
kiganga, wa kichawi katika Yesu
Mungu, ule moto
rakamanda
hai, wa
wako, ule moto wako Baba
rakamanda
mazingira, wa kimfumo,
ukapate kupita na
kakapazakatakayama
tunakataa, tunauangusha kwa damu
kuharibu kila nguvu za
rakandorabando
ya Yesu Kristo.
kiganga, kila nguvu za kipepo,
kosekatayama
Apoachilia damu ya Yesu Kristo inanena ushindi, inanena
kila nguvu za kichawi. Tunakwenda kushinda
ramandosekendekotayama
ushindi kwenye kila
sawasawa na mapenzi yako.
ramando
lango, inanena ushindi
Rapakanda zikata ya mando kwa
kosekekekotayama
kwenye kila lango,
damu ya
ramanda
inanena ushindi.
Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Na tuwatamka kwenye
kokosakakakatayama
kila aina ya
mwengu wa roho, roko sakalagaba,
rakatayamanda
kwa ajili
hayo malango
kasandarama
ya kuzuia
yanawekwa wazi, hayo
rakatoyamanda
kila kinywa chako.
malango yanakuwa
Ewe nguvu zilizosimama
kakasatayama
wazi, nasi
na kuzuia
pakandoraba
tunapita pamoja na Kristo.
zile nguvu zako
Enyi malango ya milele,
nazakatayama
zipite, enyi malango
inueni vichwa vyenu, mfalme
rikasandarama
katika sauti ya Bwana, enyi
tukufu apate
rikakasakatayama
madhabahu mnasikia sauti ya Bwana,
kupita nasi, mfalme tukufu apate kupita nasi
rikakasakatayama
madhabahu za giza tunakwenda kushindwa
katika Yesu. Inueni vichwa vyenu
rikakakasakatayama
katika jina la Yesu.
enyi malango ya Hoem, inueni vichwa vyenu enyi
Madhabahu za kipepo tunakwenda
rikakakatayama
malango ya biashara, inueni vichwa vyenu enyi malango ya
kuvunjika katika jina la Yesu. Repakando
rakandorobokokosandarama
miji, inueni
zikataya mande
rakamanda
vichwa vyenu enyi malango ya nchi ya
rapakanda
kokosakatayama
Tanzania.
zikataya mando rapakanda
Watoto wa Mungu wapite.
rakandaramando
zikataya
Raka palekato,
kokosakatayama
rapakando
inueni vichwa vyenu enyi
rakamanda
zikataya mando
malango, enyi
kasandarama
rapakando zikataya mando
malango, enyi malango ya uchumi,
rakatakayandarama
rapapapa
inueni vichwa vyenu enyi
rakamando
zikataya mande
malango ya ndoa,
kokosendarama
rapapapa zikataya mande
inueni vichwa vyenu. Reko palekota,
rikandorobokokosiyanda
rapakanda zikataya mande
reko palikoto, reka
rikasandorobokosata
rapapapa zakataya mando
palieto, reko sekete, raka
rakandorobokosendarama
rapakanda zakataya mande
paligade, releko palia,
rekotorobokokosanda
ripokondo
rekelegede, raka
kandiri mando
zikataya mande
palegede,
kosindarabanda
rapikande
rokopokoto,
rekotoko sekende
zakataya mando
rokosekete.
kotayamba
rapapapa
Malango ya afya, inueni
rakamanda
kazikotaya mande
vichwa vyenu.
kakataya
ripapakando
Roko likopa,
rakamanda
zakataya mando
reko paleta,
kakasandayamba
rapakande zekitaya mande.
reko sekete, rekepelekete,
rakamando kokotayamba.
Malango yangu
rekolekota,
Omba mbele za Bwana,
sikia sauti ya Bwana.
relekebede, rekelegede.
omba mbele za Bwana.
Malango yangu ya afya
Malango yangu
Kemea kila roho
sikia sauti ya Bwana.
hamtainama,
inayokaa kwenye malango ya
Malango yangu ya
malango yangu
kwako.
ndoa sikia
hamtainama.
Kemea kila upinzani
Mnainuka,
sauti ya Bwana.
wa adui
mnainuka kwa
Malango ya familia
kwenye malango ya kwako.
jina la Yesu Kristo aliye hai.
sikia sauti ya Bwana.
Haribu kila kinachozuia kwenye
Sikia sauti ya Bwana.
Kelegebegede,
malango ya kwako.
Kila madhabahu iliyosimama katika malango hayo tunakwenda damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu tunakwenda kuharibu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
rekelegedegeba, rekelegedegebe, rekelegedegebe, rekesekelegeba. Kila akina Ashpenaz wale wakatufungulia malango, akina Mordekai ambao wanahitajika, e Bwana, ukawaleta wakatufungulia malango
Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, ikaharibu,
Rakasando ramanda
kila eneo. Akina Mordekai
ikateketeze kila aina ya
kasekabandokata
wainuke, akina Ashpenaz
uharibifu.
rakamanda
Rekapando mande
wainuke kwa ajili yetu, e Bwana.
kakasekete kotayamba
rapakando zikataya mande
Wasema nitakupa watu kwa sababu
rakamanda kakasakamanda
ripapapa zakataya mande.
nimekupenda.
kayata
Ukaachilie watu kwenye malango,
Naomba upate
rekoto
ukaachilie watu kwenye malango yetu
kuinua watu ambao
kokozikandarama rikandando
katika jina la Yesu, katika jina la
watasimama nasi
kokosendarama
Yesu, katika jina la Yesu.
hapa katika malango ya kiroho,
rakasakamanda katayamba
Waachilie watu, e Bwana,
ukaleta watu watakaotusaidia
kando ramanda
yekopalekato katika
katika malango ya kiuchumi,
kasandarama
malango yetu,
ukataleta watu watakaotusaidia
karamanda
rekosekalia wale wakuu wa
kuyainua
kasakapatayanda
malango
sawa na
kanda
wakatufungulia
mapenzi yako.
ramando
malango katika
Rapakando zikitaya
kokozindayanda
Yesu hai,
mando
rekoto
wakafanya kazi
rapakanda
kozikanda
upande Hakuna kinachozuia malengo yetu kutimia kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo hai.
Tuletee msaada ambao utasimama nasi. Rapakando zekitaya mande, ripakanda zakataya mando, ripakakashakataya mande, ripokanda zakataya mande, ripopopokondo zikataya mande.
Reko palieto, reko sekete, raka palekoto, reko sekete, rapakalekoto, reko pelekota, rabagedegedegeba, reko legedegeba, akalegebegeda.
Na iwe Roho wako Mungu ataendelea kuwa nasi, na iwe Roho wako Mungu anasimamia malengo yetu.
Hakuna uganga kwenye malango, hakuna uchawi kwenye malango utakaofanikiwa kinyume chetu katika jina la Yesu Kristo hai.
Ripakakazakataya mando, ripekeketeke zikataya mando, rapakande zekitaya mando, rakakakazikataya dosa, rapapapakanda zekemande, rikakakazakatakabado, repapapakanda zikataya mande, repekende zikataya mando, raprokondo zekitararaka, repapaparakataya mande,
Kwenye malango ya biashara, reko sekete, malango ya kazi, reko sekoto, hakuna kitakachozuia mipenyo ya watoto wako na watumishi wako kwenye malengo ambayo Mungu ameleta kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo hai.
Rakosanda rambanda kasanda. Thank you, dear Lord Jesus Christ.